Ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Bajeti ya barabara ile pale ilikuwa ni milioni 370 kwa kiwango cha lami mita 300 na sehemu nyingine kwa kiwango cha changalawe. Kuna wananchi wanapotosha watu kwamba eti kuna mama pale ana gorofa, sijui ni mama sijui ni baba ndio anayeijenga. Ni uongo. Ujenzi wa mita 100 kwa kiwango cha lami unagharimu zaidi ya milioni 100. Huyo mwananchi ni muongo. Tena mkimsikia, mimi nataka siku moja nijilizishe tu kwamba nimsikia anaongea nimshtaki, kwa sababu pesa zile ni za serikali, sio za mwananchi mmoja, ambazo zinajenga mita zile 300, zimejenga mita 300 na sasa hivi wako katika hatua ya kujenga mitaro. Kwa hiyo huyo ni mpotoshaji, tena mumkatae kama ukoma, mumuogope. Zile ni pesa za serikali ndio zimejenga barabara ile, na bajeti ya mwaka huu ataongelea hapa na injinia kwamba nini kitaendelea katika barabara ile. Kwa hiyo ondokeni na upotoshaji, sikilizeni viongozi wa serikali za mitaa, sikilizeni Mheshimiwa diwani ofisi yake, karibuni sana. Kama uelewi bora uniulize mimi, bora uulize mwenyekiti wa serikali ya mtaa, atakupa majibu sahihi kuliko kuulizana hoja za kwenye vilabu. Mtu amekunywa wanzuki zake akaanza kusema nimejenga barabara ile, barabara hiyo kwa hiyo. Huyo ni muongo. Huyo ni muongo, muogopeni kaa ukoma huyo. Mbezi oye. Karibu injinia, hebu tufafanulie kuhusu barabara.
Mbezi oye! Kwa majina yangu naitwa Mhandisi Emmanuel Mwandumbya, mhandisi wa TARURA na ndiye injinia wa kata hii ya Mbezi. Nipo chini ya Mheshimiwa sana diwani wetu Liandala Malata. Nimesimama hapa kuelezea mpango na mikakati mbalimbali ya utekelezaji wa miradi kwa kata ya Mbezi upande wa TARURA. Kwanza kabisa nianze na barabara ambayo ilikuwa inajengwa kwa kiwango cha lami kwa mwaka wa fedha 21/22 ambayo tayari ameielezea Mheshimiwa diwani, na mpango uliokuwepo ni ujenzi wa mita 300 kwa kiwango cha lami na kuchonga barabara kilomita 3. Hizo kazi zote mpaka sasa zimeshafanyika na mkandarasi ambaye anaitwa Milogena, na wengi ambao mmeona bango, ukitoka roundabout ya Goba pale utaona bango limewekwa la barabara pale. Kwa barabara ya lami imejengwa na mkandarasi huyo, na kwa mujibu wa bajeti ameeleza Mheshimiwa diwani zilitengwa milioni 350 na utekelezaji ulishaanza kufanyika, na sasa tupo kwenye awamu ya mwisho wa ujengaji wa mitaro. Muda wa mradi ulikuwa ni miezi 5 toka mwezi wa 10, na mwisho wa mradi ni almost wiki ijayo tarehe 29 ya mwezi wa pili. Kwa hiyo tunaelekea kumaliza na kufunga huo mradi, ambao kazi ambazo zilikuwa zimebakia ni ujengaji wa mitaro. Katika hilo, asante kwa kunisikiliza. Hatua ya pili, miradi mikubwa ambayo ilikuwa inatekelezwa kwa kata ya Mbezi ni ujenzi wa barabara ya lami ambayo inaitwa Beda Amli ambayo ipo karibu na stendi. Ile barabara pia imejengwa kiwango cha lami mita 400 pamoja na daraja, na mkandarasi alikuwa anaitwa Nyanza. Mkandarasi anaitwa Nyanza, na mpaka saizi ile barabara ilikuwa na muda wa miezi 6 na muda wa mradi umeshaisha na mradi umeshafungwa. Na kutokana na mazingira yaliyopo, kazi ambazo zimeshabakia ambazo tukawa tunaendelea nazo ni kwa ajili ya kudhibiti na kuboresha kingo za mto na eneo ambalo lipo kando kando ya daraja ili maji yasije karibu lile daraja ambalo limetengenezwa katika ule mradi. Lakini pia miradi mingine ambayo ipo inaendelea kwa mwaka wa fedha 21/22 ni mradi wa barabara ya Msumi kilomita 3, ambayo hii fedha ni fedha mfuko wa jimbo, na mkandarasi alipata mkataba ulikuwa ni mwezi wa 12 Maanake rasmi kuanzia mwezi wa 12 tulimshinikiza aweze kuanza haraka kwa ajili ya utekelezaji. Anaitwa Nikala, na tulishauriana na mheshimiwa diwani kwamba badala ya kuanza 00, kwa maana kuanza pale kanisani Katoliki, mheshimiwa diwani alishauri kwamba mkataba ule, ile fedha ya jimbo ikaanze mwisho wa barabara iwe inakuja huku, na utekelezaji ulishaanza, lakini bado mkandarasi yupo site, na wengi wakazi wa Msumi wameona na kazi inaendelea. Nije kwenye miradi mingine ya ambayo inatekelezwa ya fedha za Road Fund. Tuna barabara, tuna mkandarasi mwingine anaitwa Ibla ambaye yeye anatekeleza uboresho wa barabara hii hapa kuanzia 00 kwenda Msumi. Kazi yake kubwa ilikuwa ni kuchonga na kuweka vifusi sehemu korofi. Kazi bado hajamaliza, ila kuchonga ameshachonga. Na sehemu za kuweka vifusi nashirikiana na mheshimiwa diwani pamoja na wenye viti, maana kwa sehemu kubwa barabara hii inashirikiana na wenye viti wawili, mwenyekiti wa Msumi na mwenyekiti wa Mbezi Makabe. Mkandarasi anaitwa Ibla, bado yupo site anaendelea. Kwa kazi iliyobakia ni kuweka vifusi na kuonyeshana sehemu ya kujenga mtaro ili kuhakikisha tunalinda tuta la barabara lisiharibiwe yale maeneo ambayo yana shida, barabara inakatika. Kwa mazingira hayo sasa niseme kwamba kazi inaendelea kwa mkandarasi huyo, na tutaendelea kushirikiana na wenye viti ili kuona ni maeneo gani korofi tuweke vifusi. Kwa mkandarasi anaitwa Nikala, kilomita 3. Ule ujenzi ndio ulikuwa unaanza, bado haujakamilika. Kile kipande ambacho pia kilionekana kwamba hakijasambazwa vizuri ni kwamba kile kifusi kilikuwa kimewekwa pale na utaratibu wa kukisambaza ulikuwa bado. Maana yake sasa, kutokana na kelele ambazo zilikuwepo, kwa maana alikuwa amezuia wananchi, alielekezwa aende akasambaze, ila wakati anaendelea kujipanga kwa ajili ya kukichakata ili akisambaze vizuri na aweze kukishindilia. Lakini tunasimamia vizuri ili kuhakikisha atakapoanza utekelezaji wake tena, tutahakikisha anasindilia vizuri na yale maeneo ambayo yanaonekana yameachwa yatafanyiwa kazi. Lakini kwa nini analukaluka au kwa nini kuna baadhi ya maeneo tunayalukaluka? Mfano mzuri kwenye kile kipande cha kanisani, mimi binafsi ndo nilitoa maelekezo kwamba pale parukwe, maana hapana shida. Maeneo yenye shida alikuwa ni kule mwanzo. Tulishauriana na mheshimiwa diwani kwamba tukaanzie kule mwanzo. Sasa ukianzia kule mwanzo, kilomita 3 zinaishia mbele ya serikali ya mtaa. Mkandarasi wa pili mkataba ana kilomita 4. Kilomita 4 zinaishia kwa Bundala. Ndio maana unaona kwamba kuna kipande huwa kinaachwa. Lakini kutokana na maelekezo ambayo nilikuwa nimeyatoa kwa mkandarasi huyu wa pili ambaye anaanzia huko, nikamshauri kwamba ili kipande cha katikati hapa kuanzia kwa Bundala mpaka kanisani huwa kinasahaulika sana. Kwa hiyo nikashauri kwamba achonge mpaka kanisani, lakini kipande kingine kinachobaki pale mara nyingi hakina shida, kina mchanga. Sehemu ambayo ina mchanga manake hata mvua ikinyesha inapitika vizuri. Changamoto tulio nayo ni ufinyu wa bajeti. Kile kipande cha kilomita 3 tulipata fedha za jimbo milioni 200, na milioni 200 zote tukaelekeza kwamba ziwekwe kifusi na kujengwa mitaro. Ndio hicho ambacho kitaenda kufanyika kule. Lakini upande wa huku mnakoona kwamba tunafanya sehemu sehemu, fedha zetu ni kidogo, fedha za road fund. Hii barabara ilitengewa milioni 35. Milioni 35 unakuta kuchonga kilomita 4 tayari umemaliza milioni 20. Kwa kahela kalikobakia ndio umepanga vifusi na mitaro maeneo korofi. Kwa hiyo ujenzi, tukipata fedha nyingi tutajenga lami, lakini tukiwa na fedha kidogo tunakuwa na matengenezo madogo madogo ambayo tunaita ni maboresho ya kawaida ya barabara. Tuna maboresho ya aina tatu. Maboresho ya kwanza ambayo ni madogo ya kawaida tunaita routine maintenance, ni kwamba Unafyeka fyeka na kufukia baadhi ya vimashimo. Matengenezo ya pili tunaita spot, ambao ndo haya yanafanyika kwenye hii barabara kuanzia mwanzo. Spot maana yake ni matengenezo ya maeneo korofi. Hayo pia ni kutokana na ufinyu wa budget. Lakini pale unapokuwa na fedha kubwa ambayo haikizi kiwango cha lami, tunatengeneza matengenezo tunaita periodic maintenance. Maana yake unatengeneza barabara ambayo itadumu angalau kwa awamu ya kipindi kirefu kidogo. Lakini tukiwa na fedha za kutosha ambazo zinakizi bajeti ya lami, basi mtatuona tunajenga lami. Kilomita 1 ya lami inahitaji approximately kuanzia bilioni 1 na kidogo. Asante. Lakini GP, hii barabara ni namba 1 pia, ni barabara kubwa, ina daladala, ipo kwenye mpango wa DMDP. Endapo tutakapokuwa tumeshafikiwa na huo mpango, basi utekelezaji wa kiwango cha lami cha hii barabara utaendelea. Tunasubiri tu michakato kupitia kwa waheshimiwa sana ambao wao ndo wanaochakata yuko mipango kwa ajili ya kupata fedha. Asante kwa kunisikiliza.